Bwana mwalimu, bwana Taifa Stars imepata ushindi huko Zambia. Watu wamewaka kweli kweli, mpira umepigwa mwingi sana. Waziri Junior Shentembo, King of CCM Kirumba bwana akaenda kunguruma kule uwanja Levy Mwanawasa.
Kwanza lazima unaposifia goli la Waziri Junior lazima uzungumzie pasi ya master. Yes, Mudathir Yahya. Kiungo bora kwa sasa barani Afrika, kiungo bora ligi kuu Tanzania bara.
Ah, mwalimu.
Sikiliza, mwamba kanyang'anya mpira, akachukua mpira afu akamwekea. Sikiliza, yani Mudathir, afu unamtetea mfanisha timu Mudathir na vitoto vidogo vidogo na Feitoto. Yani za leo Feitoto alikuwepo. Anazurura tu uwanjani mwe. Yani ana tofauti na Ana tofauti na Vasco da Gama.
Taifa mwalimu.
Anazurura tu uwanjani. Sikiliza, mimi nazungumza shughuli ambazo zimefanyika mule ndani. Mudathir anaamua kupigania nchi yake, ananyang'anya mpira, ananyang'anya mpira, anadibu ya kwanza, afu anamwekea Waziri Junior anafunga. Yaani ushindi wa Taifa Stars ndio bora ambao tunasemaga kila siku. Yaani Yanga ikiwa bora, national team inakuwa bora zaidi. Yaani unamuona kazi alizofanya Bakari Nondo Mwamnyeto.
Bwana Feitoto kwa kupiga mpira mkubwa sana kwenye mechi ya Zambia dhidi ya Tanzania. Fei pale anashuka chini, anaenda juu. Anashuka chini, anaenda juu. Ndio faida ya kuwa na box to box midfielder kama Feitoto ambaye yani yeye timu ikipanda naye anapanda, ikishuka naye anashuka. Bwana kazi ya Feitoto umeiona.
Baraka. Wewe moja kwa moja motoni. Hakuna mwandishi mnafiki kama wewe. Sikiliza.
Mpe maua yake, mpe maua yake Feitoto. Mpe maua yake.
Sikiliza, sikiliza mdogo wangu.
Kwa ni Zanzibar finest ama Zanzibar greatest?
Greatest ni Mudathir Yahya. Tuzungumze ukweli.
Ni Zanzibar finest.
Kadogo, sikiliza mdogo wangu. Kazi kubwa ambayo alifanya kati tumeona Mudathir Yahya amepokonya mipira, amepiga pasi za mwisho. Goli imetengenezwa kutokana na Mudathir Yahya. Kachukua mali jamaa kaenda kumvamia. Kachukua mali kadibu ya kwanza kamwekea kuna njia. Waziri Junior. Zao ya Yanga Africa anatia goli anaenda kwenye kibendera anashangilia. Si unanielewa? Nimekwambia hivi, yani ubora wa Yanga Africa leo ndio imesaidia Taifa Stars ndani ya mechi tatu kupata pointi 6. Si unanielewa? Kwenda Mexico. Ubora wa Yanga ni upi? Yaani Yanga Africa kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara, kuwa bingwa wa CRDB Federation, kucheza robo finali akabingwa barani Afrika. Wale wachezaji wa Yanga wametumika zaidi kucheza mechi nyingi zaidi na wamepata fitness. Hiyo ikasaidia ikatengeneza timu ya taifa bora. Yaani nazungumzia Mudathir Yahya, kazi alizozifanya, zungumza Clement Mzize, zungumza Baka mwanajeshi, zungumza Bakari Nondo Mwamnyeto. Kazi walizozifanya leo ni kazi zaidi alizofanya Awafu ndani ya kitabu. Awafu sha mnamjua wewe?
Ah, mwalimu.
She, yani dakika za mwishoni, dakika 8 zile, muda wote Zambia kwa mpata goli. Baka mipira yote ya juu yake, ya chini yote yake, takoni zote zake. Hizo ndo kazi za Baka na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hapo tunazungumza Mudathir akaacha kucheza kama namba 10, anakuja chini kuja kukichafua chafua.
Na Feitoto.
Leo alikuwa ni mzururaji tu kama Vasco da Gama tu. Na mimi namshangaa mpaka kocha amemwacha. Yani baada ya kumtoa Clement Mzize pale mbele, wale wa Zambia ndio wakaanza kupata nafasi kuja kutushambulia pale mbele. Kwa sababu mbele ulikuwa hakuna jitu lenye miraba minne ambayo la kukata mipira na kutengeneza nafasi za kufunga. Baada ya Mzize tu kuondoka tu, zile dakika 10 za mwishoni, 15 za mwishoni, muda wote Zambia wanapata goli kwa sababu Mzize ndo kazi yake, unajua anakaa na mali, anapiga chenga na kasi. Mabeki kwa hapandi. Baada ya kutoka mabeki wanapa. She, yani yule Mzize, yule nani Mudathir, yule Baka. Tuna haki sisi Yanga Afrika kuchukua mabingwa, ubingwa ligi kuu Tanzania bara hata mara 100.
Umemuona Ali Salim Katoro.
Bwana mdogo kajitahidi kidogo. Yes, kajitahidi kidogo lakini amelindwa na hizo nimekuambia beki bora. Yaani huku pembeni unazungumza nanu Lusajo Mwaikenda, huku pembeni unazungumza ndugu yako shavu la kushoto Shabalala, lakini pale katikati ile inaitwa ukuta Berlin. Unazungumza Ibra Baka Famasiala nini?
na Bakari Mwamnyeto.
Yanga Afrika shio fungwa magoli kikuu kabingwa barani Afrika ndio Taifa Stars ifungwa na Zambia. Minyama hiyo ilikuwa yani mijitu hiyo miraba minne ikikaa pale nyuma ndio tufungwe na Zambia. Mipira ya juu yote. Yani Nondo anafanya hivi tu. Bahati mbaya akaingia Musonda, akaambiwa wewe tunacheza na Yanga Sports Club, kaa hapa. Akachukua mara kaeka pale, Bakari Nondo kamweka hivi.
Unasema hujamuona Chama. Chama vipi?
Sasa Chama na relax.
Unasema Chama shida gani mbona?
Unajua Chama na relax.
Yuko mapumzikoni.
Leo mzungumzie vibaya.
Sikiza, ana relax Chama. Yuko mapumzikoni, baada ya mwezi wa 7 ndio utajua shughuli za Chama.
Ana baya.
She.
Wanasema kasha kuwa mzee, timu ya taifa imeshaanza kumtenga.
Hapana, hapana, hapana. Wale wachezaji wa leo wote, wale wote wale. Wote nimeona wale. Wale wameingia kina Kevin nani Kampamba, wale sijui wakina nani, kina Christopher Stopila Sunzu, wale kina Daka wale wote hawajamfikia Clatous Chama. Jezi namba 17 mgongoni yuko.
Kwa hiyo umemisi kiungo kama Chama kwenda kulainisha vitu pale.
Sidoma, kwani mechi ya kule toka 1-1, si Chama ndo aliingia alifanya kazi?
Na Musonda.
Leo hayupo. Wamefungwa bao 1-0. Ndo atamkumbuka sasa. Sasa ile ubora wake ule ubora wake. Wewe ngoja Julai watatuambia.
Umeshaandaa nondo za kumsifia Triple C.
Mimi naamini Chama atacheza klabu bingwa barani Afrika.
Ila timu hujui.
Timu sijui. Lakini hawezi kuondoka katika ardhi za Tanzania hii. Ardhi ya Tanzania hii. Kwa she, Nakwambia hivi hawezi kuondoka ardhi ya Tanzania hii.
kodi nyepesi sana hii.
Chama kwa sababu Mo amesema mtaki Chama, si ndio? Kwa maana yake kuna Azam acheza kabingwa barani Afrika, alafu na huyu finalist wa CAF msimu uliopita Yanga Afrika acheza kabi. Kwa na mchezaji kama Chama ambao tuna vinasaba nao sisi wa Tanzania, hawezi kwenda mataifa mengine, ni lazima atumkie hapa hapa Azam au Yanga Afrika. Si unanielewa? Hatuwezi si wa Zambia ndugu zetu tukawatenga. Lakini nakwambia watatuambia mwezi wa 7 kwa ni mbali. Yaani nyie waandishi nyie. Yaani National anaingiza mguu hapa Mamelodi. She, jezi namba 17 hapo una nini? Una Dube is coming.
Hapo
na Stefan Aziz Ki Shimoni. Au pembeni huku una mwamba mwanangu Zidane wa Afrika, Pacome Zouzoua. National Party hata sare. Sare. Mamelodi nampiga nje ndani. Nampiga Benjamin Mkapa, naenda kumpiga na Pretoria kwao. Sasa hiyo niambie barani Afrika na timu gani kama hivyo?
Hamna. Bwana mwalimu, tumalize na hili hapa. Timu ya taifa pale kundi lake lilivyokaa kuelekea mchezo wa nyumbani, watu wanasema kwamba timu ya taifa mkipaga matumaini makubwa ndio nyakati ambazo wanatuangusha. Wewe ni miongoni mwa make naonaga baada ya mechi za nyumbani pale, baada ya mechi nikija kukuhoji unasema hii ndio taifa letu, vitu pokee timu yetu, quality inatuangusha quality ya wachezaji. Sasa hivi unazungumza lugha gani kuelekea mchezo wa marudi wa nyumbani?
Kwanza lazima tukubaliane, ligi yetu ni ligi bora sasa hivi barani Afrika. Ligi nafasi ya 6 kwa ubora. Zambia ambao tumewafunga leo hawapo kwenye 10 bora barani Afrika. Kwa hiyo unapozungumza ligi bora manake lazima utatengeneza wachezaji bora. Mimi naamini hakuna taifa lolote katika ukanda huu wa CECAFA wenye vipaji ambavyo Mungu amewabariki kama Watanzania. Kazi yetu kupo ni moja tu, vile vipaji kuvikuza na kuvipeleka mbele zaidi. Na jambo la pili kupo ni changamoto ya ligi yetu sio bora. Sasa ligi yetu ni bora na sasa hivi TFF na bodi ya ligi na vilabu vingine washaamini kuamini vijana kwa ajili ya kutengeneza taifa la kesho. Vijana wacheza leo. Ndio mimi nakwambia angalia leo nani Ali Salim zungumza Baka Inondo Mwamnyeto miaka 23, Baka miaka 22, Lusajo miaka 23, vijana wadogo, Mzize miaka 19, Sopu miaka 21. Si unaelewa? Nazungumza zile talent zetu za Tanzania. Unaelewa? Kwa sisi hii project yetu ambayo tunaitengeneza kupitia vijana wetu na ligi yetu. Mexico ni zamu yetu sisi kombe la dunia.
Mwalimu.
She, Mexico tunaenda. Yaani mtake msitake. Yaani mtake msitake. Hata nyinyi waandishi mkitusema vibaya. Lakini kwa hizo talent, ubora wa ligi yetu, wachezaji wetu, Mexico ni halali yetu. Ni lazima twende Mexico. Ni lazima twende Mexico kwa sababu mwakani, mwaka kesho kesho, ndio tunaandaa AFCON, kuna kombe la CHAN. Hayo yote ni lazima hao wachezaji ambao sasa hivi wanapambania taifa ndio tuwatengeneze wa Ebola ambao wataenda CHAN, wataenda AFCON na pamoja nini na Mexico. Ni lazima tuwatengeneze wachezaji. Sisi tuna vipaji, yani Mungu aliamua tu wa Tanzania kuwapa baraka, yani kuwapa milima, mizahabu, vipaji. Kazi yetu sisi ni kuvidevelopment vile vipaji, kuvipeleka mbele zaidi. Na sisi nakwambia kwa timu zote hizi, sio Zambia, sio nani ndogo ndogo hizi, tunawadunda nje ndani.
Shukrani sana mwalimu.
Msalimie Kisugu.